Tunazungumzia masala ya kazi katika kaunti ya Mombasa. Kaunti ya Mombasa ina wenyewe. Hata kama ulipiga kura hapa, kuna watu wengi wamepiga kura Kisumu pia. Ahmadi na Huseini na Ali wamepiga kura Kisumu. Mbona wale hawadimandi wakasema wapewe nafasi? Kwa hivyo nafasi ya kwanza ya watu wa Mombasa, mutake musitake, 70% lazima ziende kwa indigenous. Na nyinyi mkawa mutafanya kazi kisawasawa, mukipewa pia lazima mfanye kazi, sio mupewe nafasi mutake kukaa kwenye mahoteli mucheze kisa muone kwamba munatumia revenue yetu hapa. Hakuambiwa mtu yoyote, kila mmoja, si hatuna ukabila, ndio maana tukawakaribisha. Ubaya wetu ni kwamba tumewakaribisha watu, sasa wataka kutupanda yula vichwa. Hili hatulikubali kabisa. Kila mmoja awe na nidhamu, kwa sababu kwenye kaunti zote ukienda huoni watu wa Mombasa kuajiriwa kule. Hata watu wa Mombasa, hata Waislamu, ukienda sehemu za Kisumu huwezi kuwapata Waislamu katika maofisi. Kwa nini hapa waambiwe wao ndio wana haki? Sisi tusinyamaze wala tusiogope, ni haki zetu, lazima tuzungumze, wala tusikubali. Sisi hatutaki mambo ya ukabila, tumewakaribisha watu wote, lakini watu wafanye adabu yao, na hii tutasema na tutasema. Hatukubali mambo ya watu kutumia ukabila, kutishia kwa sababu ya ukabila wao. Hili halikubaliki kabisa. Kwa hivyo watu wa Mombasa wameamka na wamesoma kushinda mtu yote sasa hivi. Asalamu alaikum.